Mtazamaji wa kipindi cha 88 Special, kama ambavyo tumekuambia hapo awali kwamba kwa siku hii ya leo banda hili la EWURA CCC, baraza la watumiaji wa nishati pamoja na maji, wameweza kutembelewa na klabu mojawapo ya wanafunzi katika shule ya sekondari. Hivi sasa basi tunaenda kuzungumza na mtendaji Engineer Goodluck Mali atuambie uanzishwaji wa hizi klabu, lakini na shughuli hasa ambazo wamevipa hivi vilabu vina shughuli gani. Karibu sana.
Ya, asante sana. Moja ya kazi za baraza letu ni pamoja na kutoa elimu. Tunazo kazi nyingi, kwa mfano kushiriki kwenye upangaji wa bei, lakini moja ya kazi zetu ni kutoa elimu. Na jamii yetu ya Watanzania ni kubwa, tunayo marika tofauti. Takwimu zinatuambia kwamba zaidi ya asilimia 60 ya Watanzania ni vijana. Kwa hiyo kwa kulitambua hilo, tukaona kwamba kuna haja ya kuwaengage vijana hawa kusudi waweze kutusaidia ku reach out. Vijana waweze kutusaidia kufanya kazi hiyo ya kutoa elimu, ya kuongeza uelewa, na tukaanzisha vilabu. Tukaanzisha vilabu tunavyo 38 Tanzania nzima sasa hivi. Kwa hapa Simiyu tunavyo vilabu viwili, ambapo mojawapo ni hiki ambacho kiko hapa leo cha Bariadi Day Secondary School. Vilabu hivi vina wanafunzi 50, vina mlezi mmoja walimu walezi wawili na viongozi ambao wanachaguana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo kazi kubwa ya vijana hawa, kwanza tunawapa elimu wajue sekta hizi, za maji na nishati, wawe na uelewa wa kutosha wa mambo yanayohusu umeme, mambo yanayohusu petroli, huduma za maji na nishati pamoja na gesi asilia. Lakini wakishaelewa mambo haya, mambo yote tu ikiwa ni pamoja na jinsi huduma zinavyopatikana, bei zinapangwa namna gani, kuna changamoto gani. Sasa vijana hawa wakishaelewa, kwanza zitawasaidia wao kutatua changamoto zile ambazo zinajitokeza au zinawakumba wao kwenye maisha ya siku hadi siku. Lakini pia tunaamini kwamba kama wataelewa vile vile watakwenda kushirikisha watu wengine katika jamii, ikiwa ni pamoja na wazazi na watu wengine wanaowazunguka. Lakini pia kikubwa ni kwamba watakwenda kutoa elimu ile kwa kundi jingine la vijana kama wao, kama tulivyoona kwamba tuna asilimia 60, zaidi ya asilimia 60 ya population ya Watanzania ni vijana. Kwa ni kundi kubwa sana hili ambalo tungependa tulifikie kwa haraka kadiri inavyowezekana, na moja ya conduit ambayo tunaweza kuzitumia ni vijana hawa wa. Lakini tunadhani vile vile kwamba kama wanaelewa, vijana hawa wanaelewa sekta hizi, inakuwa inawasaidia wao wenyewe pia kuelewa changamoto ambazo ziko kwenye sekta, lakini pia hata kuchagua keria zao, wajue kwamba kuna fursa gani, kwa mfano kwenye mambo ya gesi, waweze kuchagua kwamba mimi nitakuwa mhasibu, nitakuwa mhandisi, nitakuwa mtu wa namna fulani, na kazi nitakuja kuipataje. Kwa hiyo ni elimu ambayo ni muhimu sana. Kwa hiyo vilabu hivi tumevianzisha, vinatoa elimu, kama walivyo hapa sasa hivi wamekuja kujifunza, wanapata fursa mbalimbali za kutembelea sehemu ambazo ni muhimu kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo kwa kifupi ndivyo tunavyozitumia, ndio lengo hasa la kuanzisha vilabu hivi na ndivyo vinavyofanya kazi.
Nikushukuru sana mtendaji, labda sasa utupe fursa ya kuweza kuzungumza nao walau na wenyewe pia watuambie jinsi gani wanafanya kazi katika mazingira yao ya kawaida.
Okay. Haya, asante sana.
Mtazamaji, tunazungumza na wanafunzi ambao ni wanachama katika hivi vilabu, watuambie jinsi gani ambavyo wao huwa wanafanya kazi na wanavyoenda kule kuzungumza na vijana wenzao wanawaeleza nini hasa. Kuna mwanafunzi hapa, karibu. Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Lucy Madu Pagi.
Unasoma shule gani na kidato cha ngapi?
Nasoma shule ya Simiyu Sekondari, kidato cha tatu.
Cha tatu. Unasoma mchepuo gani? Kuna ati, kuna sayansi, kuna biashara, kuna kilimo. Wewe uko mchepuo gani?
Art.
Unasoma ati. Masomo yako hasa ya msingi ni masomo gani? Unaweza ukanitajia?
Geography, History, Kiswahili, Civics, Maths, Biology, English.
Safi sana. Hebu tuambie wewe ni mwanachama tangia lini katika klabu ya EWURA CCC?
Mwanachama wa tangia mwaka jana mwezi wa kwanza.
Ulivyojiunga uliambiwa wewe jukumu lako ni nini?
Mimi niambiwa mimi jukumu langu kama mwana EWURA CCC ni kushauri watumiaji wa huduma za maji na nishati.
Safi. Na hiyo kazi wewe umeshawahi kuifanya?
Ndiyo.
Niambie, mlienda kuifanya kazi hii wapi na wewe ulishiriki?
Mimi nilienda kutembelea shule jirani ambayo ni Simiyu Sekondari, biashara sekondari. Nilienda pale tukatoa elimu na mimi nikawafundisha wanafunzi wenzangu jinsi EWURA CCC tunavyowajibika katika hiyo huduma.
Kwanza wao wanaijua EWURA CCC, mlivyofika pale mkawauliza walionekana wanajua?
Baadhi yao walikuwa wanajua, wengine walikuwa hawajui.
Hebu toa sasa wito kwa wanafunzi wote kuhusiana na kazi zinazofanywa na EWURA CCC.
Kwanza kabisa inashughulika na kutetea maslahi ya watumiaji wa huduma na maji.
Asante na kushukuru.
Asante.
Mtazamaji wa kipindi hichi cha 88 Special, bado tupo kwenye banda la EWURA CCC. Hili ni baraza la ushauri la watumiaji wa huduma za nishati na maji, na hivi sasa basi tunazungumza na mwalimu kama ambavyo tuliongea kwamba wanafunzi leo wametembelea katika banda hili kutoka Bariadi Day Secondary School, na huyu ni mwalimu wao ambaye yuko ndani ya baraza pale shuleni kwenye klabu. Karibu madam, labda tuanze kwa kujitambulisha wewe.
Naitwa Mwalimu Happiness Steven Chinyami, ni mwalimu mlezi wa klabu ya EWURA Simiyu Sekondari.
Wewe ni mwalimu kwanza wa masomo gani? Kwa sababu pia unavokuwa unafanya hizi kazi inategemea pia na yale masomo ambayo wewe hasa umejikita ukiyafundisha.
Nafundisha Kiswahili na historia.
Hebu tuambie sasa, tunataka tuzungumze nawe kuhusiana na muundo wa baraza pale shuleni. Muundo upoje?
Muundo wa baraza kwenye klabu yetu pale shuleni kuna walezi wawili ambao ni walimu. Niko mimi na mwenzangu wa kiume. Kwa hiyo tuna mlezi wa kike na mlezi wa kiume. Halafu tuna wanachama 50 ambapo ndani hao wanachama wamechaguana viongozi. Kuna mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu na msaidizi wake na hao wajumbe wengine sasa.
Ambao hawa viongozi wote ni wanafunzi.
Wote ni wanafunzi na wanachama tumechukua kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne. Maana shule yetu imeishia kidato cha nne.
Na katika kuchukua uongozi mnachukua labda kidato cha 4 tu peke yake au mnajaribu kuwachanganya ili na wengine wapate uzoefu?
Hapana, wako mpaka kidato cha kwanza, makamu mwenyekiti ni kidato cha kwanza. Na anafanya kazi vizuri tu.
Sawa sawa. Majukumu yenu huwa mnatekeleza wapi hasa? Ni pale tu shuleni au mnatoka hata nje ya shule?
Mara nyingi huwa tunatekeleza shuleni, ila tunapokuwa na kama bonanza huwa tunaenda tunawaelimisha, au kama maonesho kama hivi, kama maonyesho ya mwaka 2017 tulikuwa na banda letu. Na wakati mwingine kama kuna mikusanyiko hivi tunaenda wanatoa elimu, ndio hivyo tunafanya kazi zetu. Na shuleni tuna kipindi cha Jumatatu, muda wa klabu huwa tunautumia kuelimishana hivyo.
Hebu tuambie uitikio wa wakazi wa Bariadi, wanawapokeaje nyinyi wakiona ni klabu ya wanafunzi, walimu mkiwa ni wasimamizi, wanawapokea vizuri?
Mwitikio ni mzuri, wanaitikia vizuri, hamna shida.
Unaona kuna mabadiliko ya kile kitu ambacho nyinyi mnataka jamii ikifahamu, wanakifahamu kwa kama mnavyotaka nyinyi?
Mabadiliko yapo kwa sababu kuna wakati mwingine mnaweza mkawafundisha watoto kuhusu labda jinsi ya kulalamika. Unakuta mzazi anakuja anauliza, mimi mwanangu alinielekeza hivi na hivi lakini sijaelewa. Kwa hiyo mwamko upo.
Kwa wazazi wanaopokea kupitia wanafunzi.
Wanapokea vizuri, tunashukuru.
Asante mwalimu, nakushukuru sana.
Asante.